Fountain Gate Zamzam Mfuko naye kuzungumza namna ambavyo kama wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Zamfuko, karibu zungumza na wanahabari wa Tanzania na wanababati wote ambao kutazama hivi sasa, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mko tayari kwa kabili Young Africans sio kesho.
Za mkufo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wachezaji, tuko vizuri, tumesafiri salama kutoka Babati mpaka Dar es Salaam. Tunamshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya sisi wachezaji tunajua tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Lakini kwa upande wetu sisi Fountain Gate, kwa niaba ya wachezaji tumepewa mbinu na walimu ya kuweza kuikabili Yanga. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia sisi kwa upande wetu wachezaji na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga.
Sawa, maswali kwa mchezaji? Maswali kwa mchezaji kama yapo? Nakwenda kukutana na mpinzani wa mwenye karibu ya kufunga mabao mengi kwenye mechi za hivi karibuni. Mwalimu ametoka kuzungumza hapa, lakini pia tungetamani kusikia kutoka kwa wachezaji nyinyi wenyewe. Licha ya kufunga mabao mengi, lakini pia mnaruhusu mabao mengi. Nyinyi kama wachezaji mnaliona hili, na kama mnaliona, mnaumia kiasi gani kuhakikisha kwamba hili jambo halijitokezi katika michezo inayokuja mbele yenu?
Tunajua kwamba tunafanya makosa ambayo kuna muda yanagharimu timu, lakini pia sisi kama wachezaji kuna muda tunakaa wenyewe kuweza kujutia yale makosa ambayo tunayafanya ambayo yanagharimu timu, hasa ambayo tumefungwa na timu ambazo ni madaraja ya kati. Tunaenda kucheza na Yanga ambayo ni timu ambayo iko daraja la juu. Tunajua uzuri wao. Tukifanya makosa yale yale watatuadhibu. Kama unaweza ukafanya makosa mawili, basi katika makosa mawili wanaweza kukuadhibu makosa yote mawili. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kupunguza makosa sisi wachezaji, ili tusiwape wapinzani wetu ambao ni Yanga Afrika nafasi ya kuweza kutuadhibu. Tunajua wana safu nzuri ya ushambuliaji, wana safu nzuri ya kiungo, wana safu nzuri ya mabeki. Pia tumeangalia mazuri yao, walimu wakatupa mbinu kwa jinsi ya kwenda kukabiliana nao, na kwenye mazuri hakukosi kuwa na mabaya. Kwa hiyo na pia tumeangalia udhaifu wao kwa sehemu gani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri, ambayo itatawaliwa zaidi na mbinu ambazo hizo mbinu walimu tayari washatupa. Basi jukumu limebaki kwetu sisi wachezaji kwenda kutekeleza yale majukumu ambayo yataweza kusaidia na kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Licha ya kwamba mpo mbali na nyumbani, lakini popote mlipo Tanzania kuna mashabiki wenu. Unawaambia nini mashabiki wa nyumbani Babati, lakini pia mashabiki wa Fountain Gate waliopo hapa Dar es Salaam?
Washabiki ni muhimu sana kwetu. Wamekuwa ni watu ambao wanatusapoti sana na sisi tunathamini mchango wao. Popote walipo Babati, Dar es Salaam na mikoa mingine, waendelee kuwa nasi, waendelee kutusapoti, na sisi kadri ya siku zinavyokwenda tutazidi kupunguza makosa ili kuwapa furaha washabiki wetu.
Shukrani sana. Niwatakie kila la heri kwa mchezo wenu wa kesho.